Huu ni ujumbe utokao kwa kila mzazi, ni sawa kama atakuwa ni baba au mama, unamwelekea moja kwa moja binti yake ambaye anampenda kwa dhati kabisa. Binti yangu mpendwa, ewe ulionijaa moyoni kwa mapenzi, nimekutafutia vazi bora kabisa ulimwengu mzima, sikupatia vazi bora zaidi kuliko uchamungu. Nikasema nikutafutie kinga na ngome bora kabisa ambayo itaweza kukulinda, sikupata kinga bora zaidi ya hijabu yako. Nikasema nikutafutie kitabu bora kabisa dunia nzima, sikupata kitabu bora ambacho kitakufaa kama kitabu cha Allah Jalla Jalalu. Nikasema nani ataweza kuwa ni kigezo chema, mfano mzuri kabisa kwa binti yangu? Wallahi nimetafuta, sikuona, sikupata isipokuwa masahaba wema wa kike ambao ni Khadija, Aisha na wengineo, wawe ni mfano mkubwa na mzuri wa binti yangu. Nikasema nimtafutie binti yangu huyu dawa ya moyo ambaye itaulinda, utauhifadhi, itauletea utulivu huu moyo. Nikatafuta, wallahi sikupata dawa bora zaidi ya kumkumbuka na kumdhukuru na kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumkumbuka Allah Jalla Jalalu nyoyo hutua binti yangu. Nikasema nimtafutie binti yangu takaso ambalo litamuhifadhi na litamlinda, sikupata wallahi sabuni bora kabisa kama sabuni ya heshima na adabu. Nikasema nimtafutie binti yangu makazi bora ambaye atamlinda na kumsitiri huyu binti. Wallahi nimetafuta, sikumpatia pahala bora kabisa pa kumstiri kama yeye kubaki nyumbani kwake zaidi. Nikasema ni zawadi ipi ambaye itakuwa ni zawadi bora kabisa ulimwengu mzima nimpatie, nimzawadie binti yangu? Nikatafuta, sikupata zawadi yoyote iliyokuwa bora zaidi kuliko sajda ambayo ataisujudu mbele ya Allah, au lile chozi ambalo atalitoa mbele ya Allah katika theluthi ya mwisho usiku. Chozi hilo lilikuwa linamemetuka, linang'aa katika mbingu za juu kama lulu yenye kupendeza. Binti yangu, haya ndiyo usia wangu kwako wewe, yafanye kazi tena, yafanye kazi tena, yafanye kazi. Binti wangu mpendwa, mkono kwa mkono hadi peponi.